Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, bara la Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga, ambapo mchezo huu utachezwa siku ya Jumamosi majira ya saa 11 katika dimba la Mkapa, Yanga akiwa mwenyeji wa mchezo huo. Tunaona kwa upande mwingine mpaka sasa Yanga wapo kileleni wakiwa wanaongoza ligi kuu kwa tofauti ya pointi 14, ambapo Yanga mpaka sasa wana pointi 55, huku klabu ya soka ya Simba kwa upande wao wana pointi 41. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba imezidiwa pointi 14 na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kikosi cha timu ya soka ya Yanga kimeanza kujifua, huku kikosi cha timu ya soka ya Simba na chenyewe mara baada ya kumaliza mchezo dhidi ya Orlando Pirates na kutolewa katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika kiliweza kurejea nchini Tanzania na tayari kimeingia kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya kumenyana na mahasimu wao Yanga Sports Club, ambapo kwa upande mwingine mechi ni kubwa sana kwa Afrika, ni miongoni mwa mechi kubwa tano barani Afrika. Tukienda kuanzia siku ya leo, tunakwenda kukutajia orodha ya wachezaji ambao wanahitajika kuchungwa sana kuelekea katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Yanga, ama wachezaji hatari ndani ya kikosi cha Simba na ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Tukienda kuanzia ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, mchezaji wa kwanza wa kuchungwa ni fullback namba 2 Juma Shabani. Juma Shabani ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kuanzisha mashambulizi kuanzia pembeni mpaka upande wake ule wa kulia na kupiga cross, na cross zake ni hatari sana. Mpaka sasa tunavyoongea katika ligi kuu ya NBC, Juma Shabani ametoa assist 3 huku akifunga magoli 3. Tunaona mpaka sasa amechangia magoli 6 katika ligi kuu ya NBC akiwa na kikosi cha Yanga Sports Club. Mchezaji mwingine wa kuchungwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club ni Sadio Ntibazonkiza. Kiungo huyu ana uwezo mkubwa sana, anajua kupiga zile set pieces, yani mipira iliyokufa. Kwa upande mwingine mpaka sasa ana magoli 6 katika ligi kuu ya NBC na assist 4. Kwa hiyo tunaona amehusika katika mabao 10 ya Yanga msimu huu. Mchezaji wa tatu wa kuchungwa ndani ya kikosi cha Yanga ni Khalid Aucho. Ustazi Dokta huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza mpira kwa ufanisi wa hali ya juu. Ni kiungo wa chini, ni box to box midfielder, lakini kiungo huyu mpaka sasa tunavyoongea ametoa assist 2 na kufunga magoli 2. Kwa hiyo tunaona ana mchango mkubwa sana ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Na mchezaji wa nne wa kuchungwa ndani ya kikosi cha Yanga ni Faisal Salum. Kiungo huyu ni kiungo mzao mwenye uwezo mkubwa sana, ana uwezo wa kucheza namba 10. Mpaka sasa tunavyoongea amehusika katika mabao 8 ya Yanga msimu huu akitoa assist 3 na kufunga magoli 5. Lakini mchezaji mwingine hatari sana ndani ya kikosi cha Yanga, mchezaji wa tano ni Fiston Kalala Mayele. Huyu ni mshambuliaji wenye upenda kumuita rafiki wa nyavu, adui wa magolikipa. Mpaka sasa amehusika katika magoli 15, yani amechangia mabao 15 ya Yanga Sports Club msimu huu kwa sababu amefunga mabao 12 na kutoa assist 3. Tunakujuza tu katika mechi 6 za mwisho Fiston Kalala Mayele amefunga magoli, amemfunga Namungo, ameshinda dhidi ya Mtibwa Sugar. Ni mechi ngumu ambazo alikutana nazo zote ameweza kuscore. Hao ndio wachezaji watano wa klabu ya soka ya Yanga wa kuchungwa kuelekea katika mechi ya Yanga na Simba. Turudi katika kikosi cha Simba, wachezaji wa kuchunga sana na wachezaji wa kuogopeka. Tukianza kuanzia ni Shomari Salum Kapombe. Huu ni beki wa kulia ndani ya kikosi cha Simba. Katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika tunaona amehusika katika magoli 2 na kutoa asisti 2. Kwa hiyo katika mashindano ya CAF yale amehusika katika magoli 4, huku katika ligi mpaka sasa ana asisti 3. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa. Mchezaji wa pili wa kuchunga ndani ya kikosi cha Simba ni Super Bernard Morrison. Mchezaji huyu ni winga machachari, anaweza kumpunguza mtu akiwa na mpira. Mchezaji ambaye anaweza kuanzisha mashambulizi kwa kasi sana na ana spidi kweli kweli. Winga huyu machachari katika mashindano haya ya CAF ametoka na magoli 3. Lakini mchezaji wa tatu wa kuchungwa ndani ya kikosi cha Simba ni Meddie Kagere. Meddie Kagere ni mshambuliaji ambaye ni hatari sana. Mshambuliaji huyu tunaona Meddie Kagere katika mashindano ya kombe la shirikisho alifunga goli moja tu, lakini katika ligi mpaka sasa amehusika katika magoli 8 kwa sababu amefunga mabao 7 na kutoa asisti 1. Lakini mchezaji wa nne wa kuchungwa ndani ya kikosi cha Simba ni Pape Ousmane Sakho. Winga huyu machachari amekuwa wa moto kweli kweli ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Katika CAF amehusika na magoli 2 na kutoa mchango wa hali ya juu katika kushinda kwa Simba. Lakini kwa upande mwingine katika ligi mpaka sasa ana goli moja, lakini ukiangalia mpaka sasa amesababisha penati 2. Miongoni mwa penati ambazo Pape Ousmane Sakho aliyokusababisha ni katika mchezo wa Simba dhidi ya Biashara, aliweza kusababisha penati michezo hiyo yote miwili. Lakini mchezaji wa mwisho wa kuchungwa ndani ya kikosi cha Simba ni Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama. Kiungo huyu ana uwezo mkubwa sana na anaijua dabi na ni mzoefu sana. Lakini kwa upande mwingine mpaka sasa katika ligi ana magoli 3, lakini katika kombe la Azam Sport Federation Cup, yani kombe la FA la Tanzania, amehusika katika magoli 7 kwa sababu amefunga mabao 4 na kutoa asisti 3. Kwa hiyo ukiangalia ni mchezaji ambaye ana mchango mkubwa sana ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Bwana, hiyo ndiyo orodha ya baadhi ya wachezaji ambao ni wa kuchungwa kuelekea katika mechi ya dabi. Nenda eneo la comment ka comment kati ya Simba na Yanga. Je, ni timu gani ambayo itaibuka na ushindi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.